Baada ya majina kuwa uploaded kwenye mfumo, wafanyabiashara waliokuwepo maeneo hayo na wengineo wapita njia labda waliokuwepo waliondoka kwa maandamano moja kwa moja mpaka kwenye ofisi za chama, tena ofisi ambayo mwenyekiti wa chama wa taifa ndio anapatikana hapo, kwa sababu zile ni ofisi ndogo za makao makuu ya Chama cha Mapinduzi. Lakini wakati huo amekwenda Mheshimiwa mkuu wa wilaya alikwenda pale akazungumza nao kwamba wafanyabiashara wote tukutane kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa kesho. Sasa nini maana yake? Maana yake ni kwamba process zote za uingizaji wa watu kwenye soko lile, process zote tusipokuwa makini nazo, tunaweza tukajikuta tunaibua kitu kikubwa zaidi. Na ndio maana mnakuta tukasema hapana, sasa ni muda mwafaka kuweza kutengeneza ukweli wa pamoja, kwa sababu ya sensitivity ya eneo lenyewe linaloitwa Kariakoo. Kama mtakumbuka, siku chache zilizopita kulikuwa kuna migomo ya wafanyabiashara, na migomo ile ilianzia kwenye eneo la Kariakoo. Lakini kama tena mnakumbuka, moja ya watu ambao walikuwa wanatajwa kwamba ni wasababishi ama kichocheo kama catalyst ya kuelekea kwenye migogoro ilikuwa ni mzagao wa machinga. Na kwa mantiki hiyo kwamba machinga nao kwenye eneo hilo nao ni eneo jingine linalopaswa kuwa sensitive nalo, ambalo mkuu wa wilaya na kamati yote ya mkuu wa wilaya wanalifahamu. Lakini eneo la tatu, kama mtakumbuka siku za nyuma kidogo, kuna eneo lile la wafanyabiashara napo wengine liliungua, wakasema eneo la Kariakoo. Eneo jingine tena ni hili la uingizaji wa wafanyabiashara kwenye masoko, kwenye lile soko imeleta mgomo kidogo, eneo la Kariakoo. Kwa hiyo eneo la Kariakoo usipolihandle vizuri, unaweza ukajikuta tunazungumza kitu kikubwa sana. Labda kwa ukweli tu mdogo ni kwamba Tanzania nzima, hata mwezi nadhani uliopita TRA iliweza kukusanya sio chini ya trilioni 2 plus. Lakini eneo letu la Kariakoo sisi tulikusanya kama bilioni 13 zoni ya Kariakoo. Sasa mnaweza mkaona kwamba zoni ya Kariakoo tunakusanya kama bilioni kama 13. Nchi nzima tumekusanya kama trilioni 2 plus. Ukienda kwenye quantifications uka quantify, unaweza ukajua kwamba eneo hilo lilitupa kodi ya asilimia ngapi kwenye kinachoitwa nini? Kinachoitwa nini jamani? Kinachoitwa kodi ya jumla iliyokusanywa. Na ukienda vile vile ukaangalia tax to per capita income au tax to GDP, na yenyewe unaweza ukaja ukaona kwenye sub-Saharan countries huwa mara nyingi ni almost 7, ni almost asilimia 15 plus, lakini sisi tulikuwa kwenye almost kama 12 plus. Pia unaweza ukachukua kwa kufanya quantifications pia ukaangalia kwenye eneo hilo pia tulikuwa na kiasi gani. Sasa ukija kwenye aina ya migogoro katika nchi na umaarufu wake, ukirank kwa pamoja, unaweza kukuta pengine mgogoro wa Kariakoo ukachukua asilimia kubwa za umaarufu, sijui mnaelewa mpaka hapo. Lakini ukija huku sasa kwenye financial status ukakuta tunakwenda kwenye asilimia 0 point almost 00 plus. Na ndio maana nimesema sasa, kwa sababu ya hiyo fragility, basi ni vizuri tukaangalia namna gani sasa tunaweza tuka lihandle kwa pamoja ili tuweze kujua njia za kufanya. Lakini jambo jingine la muhimu, Mama Ghasia Hawa ameteuliwa na Mheshimiwa Rais kuwa mwenyekiti wa bodi wa shirika la masoko. Maana yake ni nini? Mimi kama mkuu wa mkoa, hapa juu kuna mtu anaitwa waziri wa nchi, ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa. Lakini huyu Mheshimiwa Rais ambaye yuko hapa juu yetu kabisa ndiye aliyetoa fedha za kuanza kujenga ama kukarabati soko la Kariakoo. Umenielewa mpaka hapo? Na mjenzi wa soko lile ni katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam.
Sasa katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam ni nani? Maana yake yeye ni mjenzi, kwamba mkoa ndio umepewa ujenge. Kwa hiyo katibu tawala wa mkoa anapaswa kupeleka taarifa wapi kuhusiana na hatua na kila kitu kuhusiana na ujenzi huo? Ni kwa katibu mkuu wa Wizara ya TAMISEMI. Naye baada ya kunibrief mimi nafanya mawasiliano moja kwa moja na waziri wa nchi ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Kwa mantiki hiyo sasa, kitu ambacho kilitokea siku za nyuma na ambacho nilifafanulia mama Hawa ni kwamba majina yote mlio upload yalikuwa ni yale yale ambayo kamati ilifanya verification kwa mara ya kwanza. Umeelewa mpaka hapo? Naomba tuelewane vizuri hapo. Yalikuwa ni yale yale. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tunachokifanya sasa hivi, tukishaelewana wote humu ndani kuhusiana na walichofanya kamati, mwenyekiti wa bodi sasa yeye ataendelea na vikao vyake vya kwenye bodi na shirika la masoko. Mkuu wa mkoa ataendelea sasa na utaratibu wake wa mawasiliano na waziri. Kwa mantiki hiyo, kama mheshimiwa Hawa atawasiliana na rais aliyemteua kuhusiana nini kinaendelea kwenye soko, atakachowasiliana naye ndio kitu ambacho mkuu wa mkoa atawasiliana na waziri. Si kama mmeelewa mpaka? Sio waziri anakwenda anawasilisha majina 20, mkuu wa mkoa anawasilisha majina 40. Si mmeelewa mpaka hapo? Hiyo inakuwa ndio mwanzo wa mkanganyiko. Lengo ni kwamba tunatengeneza mfumo wa pamoja wa taarifa ambazo mwisho zitatusaidia kuendesha jambo letu. Kwenye taarifa yangu mama Hawa ulinisikia nikasema sasa shirika la masoko msifanye jambo lolote bila kutaarifiana.